The Ritchie Boys ni kundi la wakimbizi wa Kiyahudi ambao walijitolea kwa sehemu ya majeshi ya Marekani katika vita vikuu vya pili vya dunia, wakiwa na ujuzi wa lugha ya Kijerumani, uzoefu kuhusu tamaduni za Kijerumani na ufahamu wa ndani kuhusu mbinu za Nazi. Ritchie Boys walikuwa na umuhimu mkubwa katika juhudi za kushinda vita. Walifanya kazi kama wasomi na wapiganaji katika vita kwa usahihi wa kipekee zaidi, na walikuwa miongoni mwa wafanyakazi wa kipelelezi waliochangia mafanikio makubwa dhidi ya utawala wa Kinazi. Katika makala hii tutachunguza kwa kina historia ya The Ritchie Boys, mafanikio yao ya kipekee na mchango wao katika kupambana na majeshi ya Nazi, pamoja na athari walizoziacha katika historia ya vita kuu ya pili vya dunia. Historia ya The Ritchie Boys. The Ritchie Boys walikuwa kundi la wakimbizi wa Kiyahudi kutoka Ujerumani na Austria, ambao walikimbia utawala wa Nazi baada ya utawala wa Adolf Hitler kuingia madarakani mnamo mwaka 1933. Wengi wao walikuwa vijana wa Kiyahudi waliokimbilia Marekani kabla vita vikubwa vya ulimwengu vya pili. Na walifika Marekani wakiwa na ujuzi wa kipekee kuhusu lugha ya Kijerumani, tamaduni za Kijerumani na mbinu za kiintelijensia. Wengi walijua Kijerumani kama lugha yao ya asili na baadhi yao walikuwa na uzoefu katika elimu ya kijeshi au walikuwa na ujuzi wa kujihusisha na kazi za kijamii na kisiasa pia. Wakiwa Marekani, walijiunga na jeshi la Marekani kupitia mpango wa kuajiri wakimbizi na wahamiaji waliokimbia utawala wa Nazi. Kisha walikamilisha mafunzo ya kijeshi katika kituo cha mafunzo cha Fort Ritchie, Maryland. Kutoka hapo ambapo kundi hili lilipewa jina la Ritchie Boys. Kituo cha Fort Ritchie kilikuwa ni sehemu kuu ya mafunzo ya kipelelezi na ujasusi wa kijeshi kwa wakimbizi hawa, ambapo walifundishwa mbinu za kijeshi na za kipelelezi, pamoja na mbinu za uchambuzi wa mawasiliano na kuchunguza taarifa za siri. The Ritchie Boys walikuwa na jukumu muhimu katika kupeleleza na kuharibu majeshi ya Nazi. Wengi wao walifanya kazi kama wafanyakazi wa kipelelezi na walikuwa sehemu muhimu katika kampeni za kijeshi za majeshi ya Marekani na washirika wake dhidi ya Ujerumani na nchi za Axis. Wakiwa na ujuzi wa lugha ya Kijerumani, walikuwa na uwezo wa kutafsiri taarifa za kiintelijensia kutoka kwa maadui zao, kuzifahamu mbinu za kivita za jeshi la Nazi na kusaidia katika uchambuzi wa habari na mawaziri wa serikali. Moja, upelelezi na uchambuzi wa mawasiliano ya Nazi. Ritchie Boys walikuwa na jukumu kuu katika kupenyeza mawasiliano ya maadui na kutafsiri siri za kisiasa na kijeshi kutoka kwa viongozi wa Nazi. Kwa mfano, walitafsiri taarifa za siri na mazungumzo ya viongozi wa Nazi na kutoa ushauri muhimu kwa majeshi ya Marekani na washirika wake kuhusu mbinu za vita za Nazi. Katika vita, Ritchie Boys walifanya kazi katika maeneo mbalimbali kama vile kushirikiana na wakuu wa upelelezi wa Marekani na nchi za washirika katika kushambulia nafasi za majeshi ya Nazi, kuchambua vikosi vya adui na kuchukua taarifa muhimu ambazo zilisaidia kuunda mikakati ya kushinda vita. 2. Ritchie Boys walikuwa na nafasi muhimu katika operesheni maalumu, ikiwa ni pamoja na kufanya kazi na jeshi la Marekani ili kutoa msaada kwa makundi ya upinzani ya Kijerumani kama vile The German Resistance Movement na kufanya mawasiliano ya siri na watu kutoka kwa majimbo yaliyo chini ya utawala wa Nazi.
Walifanya kazi kama wapiganaji wa kivita na washauri wa kiintelijensia kwa majeshi wa shirika. Lakini pia mojawapo ya mafanikio makubwa ya Ritchie Boys ilikuwa katika operation ya Normandy D-Day mnamo Juni 6 mwaka 1944, ambapo walisaidia katika kutafsiri mawasiliano ya maadui na kutoa taarifa muhimu juu ya mbinu za ulinzi wa Nazi katika miji ya Ufaransa. Hii ilirahisisha ushindi kwa washirika wa Marekani. Ritchie Boys walikuwa na mchango mkubwa katika mafanikio ya majeshi ya Marekani na washirika wao dhidi ya Nazi, na walisimamia baadhi ya ushindi muhimu katika vita. Hata hivyo, licha ya mchango wao mkubwa, majina yao yalikuwa yamejificha kwa muda mrefu, na wengi wao walipigania kutambuliwa hadharani kwa kazi zao. Mwisho, baada ya kumalizika kwa vita kuu vya pili vya dunia, Ritchie Boys waliondoka kwenye majeshi ya Marekani. Walijitahidi kwa muda mrefu kupata haki na kutambuliwa kwa mchango wao mkubwa katika kushinda vita. Walipigania kutambuliwa na serikali za Marekani kwa mchango wao wa kipekee, lakini wengi walikuwa na majina yasiyojulikana kwa muda mrefu. Hata hivyo, leo hii The Ritchie Boys wanatambulika kama mashujaa wa vita na ujasusi, na mchango wao katika kushinda vita kuu vya pili vya dunia hauwezi kupuuzwa. Kazi zao zimeacha urithi wa kipekee katika historia ya ujasusi na vita vya karne ya 20. Mimi naitwa Ananias Edgar.